Wananchi wengi wameonyeshwa kufurahishwa ama mahafidhina wengi wa Tanzania wameonyeshwa kufurahishwa na andiko ambalo limeandikwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Tanzania, andiko ambalo linaonyesha dhahiri ya kwamba chama hicho kimeonyesha nuru pamoja na wanachama wake juu ya kile ambacho kinaendelea. Andiko linasema ya kwamba Mahakama Kuu Kanda ya Manyara yafuta amri ya msajili wa vyama vya siasa ya kuzuia ruzuku ya Chadema na kutowatambua katibu mkuu, manaibu wake na wajumbe watano wa kamati kuu waliothibitishwa na Baraza Kuu Januari 22, 2025, yani tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025, baada ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama hicho. Mwisho wa taarifa ambayo imeandikwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba Chadema sasa ile kesi iliyokuwa ikiwaandama wenyewe ndani ya chama kwamba viongozi wakuu wa chama hicho, hapa akizungumziwa katibu mkuu ambaye ni John Mnyika, lakini pia kaimu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, kwamba hawatambuliki na msajili wa vyama nchini Tanzania. Kwa hiyo kesi hiyo imebatilishwa. Kwa hiyo ni rasmi sasa Chadema wao wamezidi kuona nuru ya kwamba wana mwenendo mzuri na maendeleo ya chama chao. Kwa hiyo ukiangalia kwenye comments mbalimbali za watu wameonyesha ya kwamba muda si mrefu kamanda wao wanapenda kumuita hivyo ama mwenyekiti wa chama hicho anaweza akatoka mahali ambako alipo, lakini wengi wameona kabisa ni mwenendo mzuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe niandikie hapo kwenye comment uniambie, je, wewe unaona nini kutokana na chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na taarifa ambayo imetolewa na chama hicho.